Habari kwa kuiangazia habari ya simanzi ambapo watu wawili wamefariki dunia kwa ugonjwa wa kipindupindu na wengine 37 wameugua ugonjwa huo na kupatiwa matibabu katika kambi maalum iliyowekwa kwenye kijiji cha Nkome wilayani Geita. Juhudi zaidi za kudhibiti ugonjwa huo zinafanyika ili usivuke na kuenea sehemu zinginezo. Tupate taarifa kamili.
Inadaiwa ugonjwa wa kipindupindu kwa mara ya kwanza ulitokea mjini Katoro Septemba na kusababisha kifo cha mtu mmoja na baadaye kuibuka katika kijiji cha Nkome, Iyumilo na Izumacheli ambapo mtu mmoja alifariki.
Sababu tahadhari ilitolewa kwa kata zote, halmashauri zote, kwamba ugonjwa upo, kwa watu wachukue tahadhari. Na ndio maana unaona kwamba toka tuanze kupata kesi nyingi za kata ya Nkome hazijaweza kusambaa kwenda kata zingine.
Wagonjwa 45 walifikishwa katika kambi hii na waliokutwa na kipindupindu ni 38.
Kuna wanaume 16 alafu wanawake 27. Watoto chini ya miaka 5 walikuwa 7, kwa maana ya kwamba wanaume walikuwa 5 alafu watoto wa kike walikuwa 2.
Hiki ni kipindi cha mvua na wakazi wa maeneo ya huku wanakunywa maji ya ziwani ambayo si salama.
Ya, kwa sababu maji mengi tunayotumia kwa sasa ni maji ya ziwa na hiki ni kipindi cha mvua. Kwenye familia ambazo hazina mabomba ni bora kuchemsha maji ya kunywa. Familia zichemshe maji ya kunywa kwa kiwango cha kutosha, na pia kunawa mikono kabla na baada ya kula, na matumizi sahihi ya vyoo. Na pia kwenye taasisi mbalimbali kama mashule na makanisa na maeneo mengine, pia pawe na maji ya kunawa kwenye maeneo ya vyoo.
Baadhi ya maeneo yamekuwa na changamoto ya ukosefu wa vyoo hasa ya visiwani na kupelekea kujisaidia katika vichaka, hali inayotajwa kuwa ni hatari.
Kwa historia inayopata katika mazingira yale ni kwamba vile visiwa ni hifadhi, kwa hiyo hawaruhusu watu kujenga kwenye mazingira yale. Kwa hiyo watu wanapokwenda kwenye mazingira yale wanakwenda kuharibu mazingira, wanakunya hovyo, hakuna vyoo katika yale mazingira yale. Lakini kwa visiwa vyetu hivi vya jitihada kama Izumacheli na kuna kisiwa cha Buto hapo, kwa kweli elimu ya afya imetolewa sana na watu wamechimba vyoo sana sana sana. Hilo nalishukuru kwamba watu wameitikia mwito huo kuchimba vyoo.
Stella Hussein, mkazi wa Nkome, ameugua ugonjwa wa kipindupindu. Amewataka wananchi kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na kufuata ushauri wanaotoa wataalamu.
Sasa hivi natumia masharti walioniambia hospitalini kuwa nachemshia vyombo maji, nikimaliza kuosha vyombo na vichemshia maji, ndipo navitunza na vifuta na kitambaa, navitunza kwenye mazingira masafi.
Hata hivyo, wagonjwa wote wameruhusiwa kutokana na kuendelea vizuri kiafya. Maeneo mengi katika mkoa huu wa Geita, baadhi ya wananchi hawana vyoo, na moja ya sababu kubwa maambukizi ni uchafu, na wananchi wamekuwa wakijisaidia vichakani, na huu ni msimu wa mvua. Wametakiwa kuchukua tahadhari ya kuhakikisha ugonjwa huu hauenei, hasa kwa kujenga vyoo safi na salama. Salma Mrisho, Star TV, Geita.